Tunapozungumzia mambo ya kuwepo kwa katiba mpya, katiba sio kwa sababu ya chaguzi, sio kwa sababu ya watu kutaka vyeo, sio kwa sababu ya kugawana nafasi za madaraka ya kisiasa. Hapana, kwa sababu yenu nyinyi mtu wajibishe sisi wanasiasa. Ndio maana ya katiba. Kuna watu ambao wanataka kuigeuza swala la kuwepo kwa katiba mpya kama ni swala la wanasiasa kutaka vyeo, kama katiba ni swala la siasa tu. Hapana, katiba inawahusu nyinyi moja kwa moja. Kuwepo kwa katiba mpya ni kujenga mazingira ambayo wanasiasa ambao wanapewa nafasi ya kutawala wanawajibika kwa wananchi. Ndio hilo tu, hamna lingine lolote. Kwa hiyo watu wakikaa wakibishana katiba, sijui hao wanataka kwa sababu wanataka vyeo, mwananchi wa kawaida hataki katiba, si kweli. Na hasa nyinyi Wazanzibari, kwa aina hii ya muungano ambao tulionayo, Mzanzibari gani atasema kwamba hataki katiba? Mzanzibari gani?
Hakuna.
Hakuna Mzanzibari ambaye anafurahishwa na muundo wa katiba tulionao sasa. Yupo?
Hakuna.
Yupo?
Hakuna.
Hata Rais Samia anafurahishwa. Hakuna Mzanzibari ambaye anafurahishwa na muundo huu tulionao sasa. Sasa utarekebishaje upate muungano wenye usawa, muungano wa haki na muungano wa kuheshimiana kama hujapata katiba mpya? Kwa hiyo nadhani mjadala wa katiba mpya ni swala la tunaufanyaje, sio swala la katiba mpya ni muhimu au sio muhimu. Ni swala la tunafanyaje kuipata hiyo katiba. Na ndio maana kwenye kikao kilichopita tulisema hakuna hata sababu ya kugawanyika kuhusu katiba, kwa sababu mtu yoyote mwenye akili timamu, mtu yoyote anayetaka maslahi ya nchi hii, mtu yoyote anayewajali wananchi hawezi kubeza kilio cha